Ramadhani, moja katika alama zake ni hii kutuunganisha, kuwa pamoja, tukashikamana, tukasameheana. Katika kumsamehe mtu bila shaka ndo tunapojenga umoja, lakini tukapeana na fursa pia ya kuanza upya tukaendelea mbele kwa salama zaidi. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na niwaombe kwamba tuendelee kulidumisha hili, kwa sababu ni kwenye Ramadhani jambo moja kubwa tunalolipata ni lile la kuacha mambo yetu, vitu vyetu vya halali kabisa, kwa sababu tu Mwenyezi Mungu katukataza, si kwa sababu hatuna nafasi. Pengine tunaweza kuwa peke yetu, tunaweza kuwa mtu kajifungia ana faragha ya kutosha, lakini akaacha jambo lake la halali mbali ya chakula na mengine mazuri zaidi, akajizuilia kwa sababu anasema Mwenyezi Mungu hata hili lako la halali ndiyo, lakini Mwenyezi Mungu hataki sasa hivi ni ile sasa hivi au nilitumie sasa hivi. Sasa muhimu ni kuyaishi maisha haya baada ya Ramadhani, kwa sababu naamini kama tutaishi haya baada ya Ramadhani, hatuna sababu ya kuharibikiwa na lolote lile. Tunaharibikiwa pengine kwa sababu haya hatuendi nayo nje ya Ramadhani. Tuna pengine wengine yanayofanyika baada ya Ramadhani, unajiuliza huu hivi ikipita Ramadhani ndio Mwenyezi Mungu hamuoni? Maanake yale uliyoyaacha ya halali baada ya Ramadhani unatafuta ya haramu, na unaendea unajiuliza sasa, nje ya Ramadhani Mwenyezi Mungu hatuoni? Jibu anatuona, lakini tumejisahau. Kwa hivyo mimi niwaombe tu ndugu zangu kwamba kwa kweli tutaondoa shida nyingi sana kama haya mafunzo tunayopata Ramadhani, basi tutayaishi baada ya Ramadhani, na ndio umuhimu wake. Tumeletewa iwe ni funzo litusaidie.